Sababu za kurithi. Kama tunavyojua, mwanadamu anapokuwepo duniani anaweza akakaa na watu kwa wema, na anapoondoka duniani basi kila mtu huwa anahitaji kurithi. Kila mtu anahitaji ile mali angalau apate chochote. Lakini sheria ya Kiislamu ikaweka sababu maalumu zinazomfanya mtu arithi. Kama itakuwa mtu hayupo katika sababu hizi, basi hawezi akarithi moja kwa moja. Na zipo sababu nyingi ambazo zinafanya, yani zinakuwa zinamweka mtu karibu sana na mwenzake, ambayo inapelekea mpaka mtu arithi. Lakini sheria ikaangalia zile za umuhimu zaidi, na sheria ikatuambia. Katika mabeti maarufu ya mirathi katika kitabu cha Ar-Rahabia tunaambiwa asbabul mirathi alwara thalatha, sababu zinazomfanya mtu arithi ni tatu. Kullun yufidu rabbuhu alwiratha, hizi sababu tatu tutakazozitaja basi zote zinafidisha, zote zinatuambia kwamba inatakiwa mtu arithi akiwa na sababu moja miongoni mwa sababu hizi. Wa huwa walaun wa nikahun wa nasabun. Nayo walaun, walaun maana yake yule aliyetekwa halafu ameachiwa. Yani mtu ameshatekwa halafu baadaye akaachiwa. Inawezekana baada ya kutekwa, baada ya kuwa mtumwa, amefanya kazi mpaka akalipa au ameleta manufaa kwa yule bosi wake, baadaye anamwachia. Hiyo ndiyo walau. Ya pili annikahu, ndoa. Na ya tatu annasab, maana yake ile nasabu au alqaraba, watu wa karibu. Kwa hiyo hizi ndio sababu tatu zinazomfanya mtu arithi. Ikija sababu nyingine, basi hiyo katika sheria ya Kiislamu haizingatiwi. Kwa hiyo lau mtu amefariki halafu mtu anataka kurithi, tunamuuliza wewe una sababu gani iliyokupelekea mpaka urithi? Wapo wengine naweza akasema mimi labda rafiki yangu. Hiyo sio sababu, kwa sababu haimo. Ndiyo rafiki yako nayo ni sababu, ina umuhimu, lakini katika sheria ya Kiislamu sababu hiyo haijaikubali. Katika sheria ya Kiislamu sababu hiyo haijaweka. Kwa hiyo lazima zikuwepo sababu hizi tatu. Kwa hiyo mwenye kitabu anasema asbabul irthi, sababu zinazopelekea mtu arithi, allati yarithu bimujibiha ash-shakhsu, ambazo zitamfanya mtu arithi, astahiki kurithi, thalatha, zipo tatu. Wahia, nazo ni ya mwanzo alqarabatu alhaqiqiyatu, ule ukaribu wa hakika, ule ukaribu ambao unafaa katika sheria ya Kiislamu. Rabitatu nasbi, ni ile kuunganisha zile nasabu. Wahiya alwalidani, nayo inatokana na wazazi wawili. Wal auladu, na watoto. Wal ikhwatu, na ndugu au kaka. Wal amamu, vile vile na maami. Wa ghairihim, na wengineo. Wa yumkin an naqula biijazin, lakini inawezekana tukasema moja kwa moja kwa kufupisha, alwalidani wal auladu wa man intasaba ilaihim, ni wazazi wawili pamoja na watoto wao na wale waliounganika nao. Kwa hiyo alqaraba maana yake wazazi wawili na watoto wao na waliowazunguka. Kwa hiyo lau mtu akifariki akiwa amewaacha wazazi, akiwa ameacha ndugu, basi hawa itakuwa wana sababu ya kurithi. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ya mwanzo. Sababu ya pili, annikahu, ndoa. Wa huwa aqdu zawjiyati Wa huwa aqdu az-zawjiyati as-sahih, nayo ni ile ndoa iliyokuwa sahih, ndoa ambayo imesihi kwa kila kitu. Alqaimu baina az-zawjaini, ambayo imekaa baina ya mume na mke. Wa illam yuhsalu ba'dahu dukhulun au khulwa, japo kwamba baada ile ndoa mume na mke hawajaingiliana au khulwa au hawajakaa khulwa. Tutasherehesha. Ama nikahul fasidi, ama ndoa ambayo ni fasid, ambayo haijafaa, ambayo ni batil, au nikahul batil au nikahul batil, fala tawarathu bihi aslan, basi hamna urithi ndani yake moja kwa moja. Kwa hiyo ili mtu arisi, sababu yake iwe ndoa, lazima watu wafunge ndoa, ndoa iliyokuwa sahihi. Na ile ndoa baada ya kufungwa, japo kwamba ndani yake watu, yani mume na mke hawajaingiliana, yani kitendo cha mume kukubali kama ameoa akafariki, basi mmoja wapo atarithi kwa sababu ndoa imeshapita. Au inawezekana ndoa imefungishwa, mmoja yupo nchi fulani na mwingine yupo nchi fulani nyingine. Kwa hiyo akifariki mmoja wao, mazali ndoa tayari, basi yule aliyebakia lazima amrisi mwenzake. Au khulwa, au haijapatikana khulwa. Na khulwa maana yake ni ile kukaa watu peke yao, yani baada ya mwanamme ameshaoa akamchukua mkeo akaenda katika nyumba wakakaa peke yao, ile tunasema khulwa. Sasa tunaambiwa hata kama haijapatikana hii khulwa, mwanamme inawezekana amemchukua mwanamke, lakini kitendo cha kumchukua tu akafariki, basi vile vile mmoja wapo hapo atamrisi mwenzake. Ama nikahul fasid, ama ndoa iliyokuwa haifai, haijafuata masharti ya Kiislamu, au nikahul batil, au ndoa iliyobatilika, fala tawaratha bihi aslan, basi watu hawa hawatorithiana. Ndoa fasidi ni ile ndoa ambayo watu kwa muono wao wanadhani wamefunga ndoa, lakini kwa sheria ya Kiislamu ndoa haijatimia, basi hiyo inaitwa an-nikahu alfasid. Mfano, mtu ameoa, lakini baada ya kuoa akaja kugundua kwamba yule aliyemuozesha sio wali wake, basi tunasema hii nikahu alfasid, sio, haifai. Kwa hiyo hapa akifariki mmoja wao hawezi wakarithiana. Au mfano mwingine, waliooana wamenyonya pamoja, baada ya kunyonya pamoja wao hawajui, baada ya kufariki mmoja wao wakati wa maziko, wale waliohudhuria ndio wakasema kwamba nyinyi mulinyonya pamoja. Basi hata kama imejulikana baada ya mmoja ameshafariki, basi yule aliyebakia hawezi akamrisi yule mwenzake, kwa sababu ndoa yao ilikuwa fasid. Au nikahul batil, au ndoa ambayo batil, imeshabatilika, imeshavunjika tena, basi hapo patakuwa hapana kurithiana. Na vile vile katika swala la ndoa tunaambiwa kwamba ni sawa sawa anapofariki yule mmoja amemwacha mwingine, yani yupo katika ndoa hakikatan au hukumian, yani ile ndoa hakika kwa hakika kila mtu anayejua kwamba hawa wapo katika ndoa. Maanake amefariki mke, amemwacha mumewe, na tunajua wapo katika ndoa. Hii ni hakikatan. Au hukman. Hukman maanake amefariki mmoja, yule mwenzake aliyemwacha yupo katika hukumu tu ya ndoa, lakini sio hakikatan. Kwa mfano, mume amempa talaka mkewe, talaka moja au talaka mbili, na mwanamke hajamaliza eda. Kwa hiyo wakati ule anapofariki mmoja, tujalie amefariki mume, basi yule mke ana haki ya kumrisi mumewe kwa sababu eda yake hajamaliza. Kwa hiyo yeye anakuwepo katika ndoa hukumian, kwa hukumu. Au amefariki mke, eda yake haijamaliza, yule mumewe aliyompa talaka, basi na yeye ana haki ya kumrisi mkewe kwa sababu hajamaliza eda. Kwa hiyo tunahesabu bado ni mkewe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni hukman. Kwa hiyo atakayerisi Ima ile ndoa ikawa ni hakikatan, imekaa hakika tunaiona, au hukumian, au kihukmu moja kwa moja. Na pia wanavyuoni wanasema kwamba kuna wakati mwanamke anaweza akaachwa lakini akapata vile vile mirathi, endapo itagundulikana kwamba mwanamme amemwacha yule mkewe kwa sababu ya kumpa madhara, kwa sababu ya kumfanya yeye asirisi tu. Lau mume amepata ajali, baada ya kwenda hospitali akaona kwamba yeye kwa hali hii nilokuwa nayo mimi nitafariki tu, anaweza akamuacha mkewe makusudi talaka tatu, ili mradi asimrisi zile mali. Katika hali hii ikigundulikana kwamba amemuacha kwa sababu asirisi ile mali na siku ya pili tu akafariki, basi wanavyuoni anasema huyu mwanamke, huyu mkewe anayo haki ya kurisi, kwa sababu yule aliyemwacha amemuacha idhuraran laha, amemuacha kwa ajili apate madhara tu, hana sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo ndoa ni sababu ya pili miongoni mwa sababu zinazopelekea mtu arithi. Sababu ya tatu, alwalau. Alwalau kama tulivyosema, maana yake ni yule mtumwa aliyeachiwa. Wa hiya qarabatun hukmiyatan, nao ni ukaribu lakini umechukuliwa kwa hukumu tu. Watusamma walaul atqi wa walaul ni'ma, nao unaitwa walaul atqi, maana yake walaul atqi maana yake yule mtumwa aliyeachiwa au mtumwa ambaye ameleta neema ndani yake baadaye akaachiwa. Wasababuha, na sababu yake ni'matul mu'tiqi ala atiqi, ni zile neema alizoleta yule aliyetekwa kwa yule bosi wake. Yeye ameshatekwa, kwa hiyo baadaye akafanya kazi akarudisha, akaleta faida. Fa idha a'taqa as-sayyidu 'abdahu wa mamlukahu, basi pindi atakapomteka yule bwana mtumwa wake na yule aliyemmiliki, iktasaba bidhalika silatan, basi itafungamana kwa hayo ule ukoo, warabitata, na ule mfungamano, tusamma walaul itqi, na utakuwa unaitwa yani udugu wa utumwa. Yarithu bisababiha, atarisi kwa sababu hiyo, liannahu an'ama ala alabdi, kwa sababu amemneemesha yule mja wake, faradda ilaihi hurriyatahu, na yeye akamrejeshea ule uhuru wake. Yani yule mtumwa amempa bwana wake neema nyingi, amemletea vitu, na yeye yule bwana wake akamwachia, akamwambia wewe upo huru. Wa aada ilaihi insaniyatahu, na yeye yule bwana akamrejeshea ule ubinadamu wake. Baada an kana mulaqan bil ajamawati, baada ya kuwa yeye amefungamana na watu ambao sio Waarabu. Al-ajamiyati maana yake watu ambao sio Waarabu. Fakafaahu ash-shari'u biirthihi 'inda al-maut, basi sheria ya Kiislamu wa Mwenyezi Mungu mtukufu akamjalia na yeye arithi, kwa sababu wakati wa mauti anapofariki mmoja, idha lam yakun lilabdi, ikiwa kwa yule bwana al-atiq warithan aslan, hana mtu wa kumrithi, la bisababi alqarabati wala bisababi zawjia, kwa sababu hana watu wa karibu wala hana watu, yani hana mke. Yani yule bwana yule anapofariki, ikiwa hana watu wa karibu wala hana mtu wa kumrithi, basi watarithiana. Au yule aliyeachiwa, ikiwa yeye hana mtu wa kumrithi, basi atarithiwa na yule bwana wake. Lakini sababu hii tunasema katika zama hizi haipo tena, kwa sababu sasa hivi hakuna wale ambao wanatekwa kama hivyo, wanachukuliwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema sababu zinazopelekea mtu kurithi ni mbili: alqaraba au nasabu, na ya pili annikahu. Hizo mbili ndizo sababu zinazompelekea mtu arithi.